Zamadamu.
Tanzania imevumbua dhahabu yenye ukale wa miaka 2000 iliyopita ikiwa imezama kwa dahari katika kina kirefu cha bahari ya Hindi kwenye kisiwa cha Mafia. Dhahabu hii ni masalia ya mji wa kale wa Rhapta uliofanya biashara na dola ya Kirumi iliyokuwa ikiongozwa na Mfalme Kaisar Augusto kipindi cha karne ya kwanza.
Mji wa Rhapta tumeshaugundua na tumeshauchapisha kwenye majarida ya kimataifa kadhaa, na sasa hivi kuna chapisho nyingine linafanyika kwenye jarida moja linaitwa American Archaeology. Kwa hiyo mji huu umeshagundulika na kukubalika kwa wataalamu wengi ambao wanaelewa historia na archaeology ya Roman Empire pamoja na kupanuka kwa Roman Empire kuja mpaka Afrika Mashariki.
Ni asubuhi na mapema. Fukwe za kijiji cha Jojo wilayani Mafia zipo katika utulivu wa kipekee, kwani maji ya bahari yamekupwa na yamejitenga mbali zaidi ya kilomita 1 kutoka nchi kavu. Ni katika fukwe hizi za kijiji cha Jojo safari ya kwenda kutalii ili kujionea masalia ya mji wa kale wa Rhapta huanzia hapa.
Chimbuko la Rhapta kuwa ni makazi ya babu zetu. Naposema babu zetu ni Waafrika ambao ni babu zetu walioishi miaka 2000 iliyopita, na walikuwa wametapakaa sana eneo la Rufiji na eneo la kisiwa cha Mafia. Na watu hawa ambao walikuwa wanaitwa ni watu wa Early Iron Age, ndivyo wataalamu wanavyoita. Ni watu ambao walikuwa kwanza kabisa kuchemsha chuma ama kutengeneza vyombo vya chuma katika pwani ya Afrika Mashariki. Walikuwa wametapaka pia kwenda mpaka sehemu za maziwa makubwa kama Victoria, na walikuwa wamesambaa pwani yote na wakasambaa mpaka kusini mwa Afrika pia.
Hilo ndio chimbuko, ni makazi ya mababu zetu wa kale. Sasa kwa hapa pwani ya Afrika Mashariki walikuwa na mji mkubwa ambao wao ndio walikuwa wanatumia kufanya biashara, na Warumi walipokuja huku wa pwani ya Afrika Mashariki walikuta babu zetu wanatambua ile eneo la Afrika Mashariki kama Azania. Waliita hii ni nchi ya Azania. Na hii Rhapta ilikuwa imeshakuwa kubwa, inafanya biashara nzuri na ilishakuwa makao makuu ama mji mkuu wa ile eneo la Rhapta.
Watalii wakiwemo wapiga picha za televisheni, watayarishaji wa makala za runinga pamoja na wanakijiji cha Jojo wanaisukuma boti hii kuelekea kwenye maji mengi ya bahari ili safari ya kwenda kutalii kwenye mji wa kale wa Rhapta iweze kuanza. Kwa sababu kupo kwa maji ya bahari ya Hindi kutawezesha mzimu wa kale wa Rhapta kujionyesha wazi kwa watalii kwa saa chache. Kwani muda utakapofika mzimu wa Rhapta utafunikwa tena na blanketi zito la maji ya bahari ya Hindi na kufanya mji huo wa kale wa Rhapta kuwa ni mauzauza na siri za kale zilizofichika ndani ya bahari ya Hindi kwa zaidi ya miaka 2000 iliyopita.
Umuhimu wa utafiti wa mji wa Rhapta unatokana na ukweli kwamba huo mji wa Rhapta baada ya Warumi wale wa Kaisari Augustus kuweza kufika hapa pwani ya Afrika Mashariki, na wakakuta ule mji unafanya biashara sio na Warumi tu, na watu wengine wa Arabia, hata na Wahindi walikuwa wanakuja kufanya biashara kwenye ile eneo. Ule mji ulianza kuwa muhimu, ukawa wa maana kiasi ambacho inapokuja miaka ya 250 baada ya Nabii Isa unakuwa mkubwa kiasi ambacho Warumi waliuripoti kama metropolis. Mji ambao ni metropolis ni mji ambao ni mkubwa, umepimwa, una nyumba nzuri za kujengwa, na huu ndio ulikuwa mji mkubwa wa biashara kuliko yote kusini mwa himaya ya Warumi. Warumi wa kale walikuwa wametawala Ulaya yote na walishaweza kuingia bahari ya India na wameshakwenda mpaka India, wametawala India, wamekwenda mpaka Southeast Asia, kule sehemu za Malaysia, na huku upande wa Afrika Mashariki walishachukua nchi, yani pwani yote Na huu mji wa Rhapta sasa wakafanya ndio makao yao makuu. Waafrika ndio ulikuwa mji wao, lakini na Warumi nao wakaingia hapo wakashirikiana nao kufanya ndio makao makuu wa hiyo nchi ya Azania. Sasa umuhimu uko hapa kwamba huu ni mji maarufu sana miaka 2000 iliyopita, na ulikuwa ndio mji mkubwa kuliko wote wa biashara kusini mwa himaya ya Warumi. Na kwa maana hiyo basi, wazungu na watu wengine wote ambao wanataka kujua juu ya historia wamekuwa wanapenda kujua mji, kutafuta mji ili kugundua huo mji wa miaka 2000 wa kusini ya himaya ya Warumi ulikuwaje na unasaidiaje kuelewa historia ya binadamu kuanzia huko Ulaya mpaka huku kwetu Afrika Mashariki. Na sasa mjue kwamba mji huu kama tunaugundua, tumeshaugundua, lakini kama utagunduliwa vizuri zaidi, utafiti umefanyika mzuri zaidi, inawezekana UNESCO yenyewe ambayo ndio inasimamia historia ya dunia ikaamua pia kuchukua mji kuwa sehemu kubwa ya UNESCO, na Tanzania ikiwezekana pia ikapata faida kubwa sana kutokana na hiyo. Kwa hiyo hii kazi, umuhimu wa kugundua mji na kuhakikisha kwamba unaeleweka vizuri sana ni muhimu kwa sababu hiyo. Lakini ya mwisho ni kwamba tujue kwamba ya Afrika Mashariki na pwani yake, huu ndio mji wa kwanza katika historia tunaojua. Hatujui mwingine. Kwa hiyo tukigundua utakuwa mji wetu wa kwanza kwa umuhimu.
Huu ni mji wa kale sana wa Rhapta unavyoonekana hivi sasa baada ya kufunikwa na bahari kwa karne nyingi. Rhapta ulikuwa mji mzuri sana wa Waafrika uliojengwa kwa tamaduni mchanganyiko, zikiwemo tamaduni za Kirumi, Kiarabu na Kihindi. Huu ndio mji pekee na mashuhuri ulimwenguni uliofanya biashara na dola ya Kirumi, ikitawaliwa na Mfalme Kaisari Augusto kipindi cha karne ya kwanza, ule wakati wa kuzaliwa Yesu Kristo au Nabii Isa. Masalia ya mji huu wa Rhapta yamegunduliwa na kufanyiwa utafiti wa kisayansi na wanazuoni waliobobea katika tafiti za sayansi ya mambo ya kale kutoka Chuo Kikuu cha Dar es Salaam.
Tuseme kwamba Warumi walipokuja walikuta kuna biashara kadhaa. Kuna biashara ambazo ni za vitu ambavyo vinatoka Rhapta vinakwenda kwenye nchi nyingine, sio Ulaya tu, hata Asia. Na kuna vitu ambavyo vilikuwa vinakuja kutoka huko kwa hizo nchi nyingine zinakuja upande wa kwetu si hapa Afrika Mashariki. Kwa mfano, vitu ambavyo vinatokana na wanyama kama tembo, kifaru, rhinoceros horns na vitu vingine hivyo, vilikuwa ni kati ya biashara moja muhimu sana. Wanasema baharini huko walikuwa wanakota magamba na masheli ambayo ni ya wanyama walikuwa wanaishi baharini, na yeye alikuwa muhimu sana, yanauzwa nje ya nchi yetu ya Tanzania. Na pia tunajua pia kwamba zamani hizo chuma ambayo ndo babu zetu walikuwa wanachemsha, ilikuwa inatakiwa sana Warumi. Kama himaya kubwa ilikuwa inahitaji chuma kwa ajili ya kutengeneza silaha, mameli na vitu vingine. Inaonekana sisi tulikuwa tunazalisha pia chuma na ilikuwa ni kitu muhimu. Na tunaweza kuongezea tukasema biashara za kuja, kuna kilimo tulikuwa tunafanya sisi huku Azania. Watu wa Azania walikuwa wakulima wazuri sana, na zao ambalo linaripotiwa na Warumi ambalo lilikuwa linauzwa sana lilikuwa ni nazi, coconut. Nazi hizi watu wa Azania walishajua kutengeneza mafuta yake, na Warumi na watu wengine walikuwa wananunua yale mafuta wanaenda kuuza kule kwao ama wanapeleka kule kwao. Kuna kitu kingine ambacho ni muhimu sana, pamoja kwamba wataalamu wa Kirumi kama Pliny walisema kwamba asili yake ilikuwa sio hapa kwetu. Kuna hiki kitu kinaitwa spices, viungo. Kuna viungo vingi sana vilikuwa vinakuja huku Azania, vinatokea sehemu za Asia Kusini kama Malaysia. Kuna moja inaitwa cinnamon, nyingine inaitwa cassia. Zilikuwa zinakuja nyingi sana, na hizo zilikuwa zinatakiwa sana kule kwenye himaya ya Wamisri, Warumi na watu wengine wa Mediterranean. Na hii ilikuwa inachukuliwa hapa kwetu, nyingine ilikuwa inapelekwa inapita Red Sea, nyingine ilikuwa inapelekwa mpaka ziwa kama Victoria, inapita inafuata mto Nile mpaka inakwenda kule kaskazini. Na vitu ambavyo vilikuwa vinakuja vingi kutoka kule kwa wazungu ama Asia, tunaambiwa kwamba vitu vya kujipamba kwa wanawake, kwa mfano, ilikuwa biashara moja nzuri sana. Coal, wanawake walikuwa wanajipanga kwenye mdomo na vipi, kujifanya wawe wazuri. Na hiyo ilikuwa ni biashara moja kubwa sana, ilikuwa nakuja kwetu. Tunaambiwa kwamba chuma ambayo ilishatengenezwa ikawa chuma nzuri, vyombo vya chuma ambavyo vimetengenezwa vizuri sana, navyo vilikuwa vinaletwa huku kwetu, vilikuwa vinauzwa, tulikuwa tunavinunua. Inawezekana pia kuna vitu vingine kama nguo, tulikuwa tunaletewa nguo hasa kutoka India na maeneo mengine. Labda niseme kwa uchache ni vitu ambavyo naweza kukumbuka kwa haraka haraka.
Rhapta ulikuwa mji mkuu, yani metropolis, na mji huu ulikuwa ni makao makuu ya nchi ya Azania ambayo ilianzia Somalia hadi Sofala nchini Msumbiji. Ni katika kipindi cha karne ya kwanza mji wa Rhapta ambao ulikuwa kusini mwa bara la Afrika ndio mji pekee kwa wakati huo uliofanya biashara na dola ya Warumi pamoja na Waarabu, Wahindi na mataifa mengine ulimwenguni. Ni nini chimbuko la mji wa Rhapta?
Kuna watu wawili muhimu waliandika kwenye vitabu vya historia juu ya Rhapta. Kuna kitabu kimoja kinaitwa Metropolis of the Erythraean Sea, kiliandika jinsi ambavyo watu wangeweza kusafiri kutoka Mediterranean world upande wa Warumi kuja mpaka upande wa Azania ambako kuna Rhapta. Na kuna jamaa mwingine anaitwa Claudio Ptolemy, naye alikuwa amepata habari kutoka kwa watu kadhaa ambao walikuwa wamefika huku Rhapta, wakina Diogenes, Theophilus na watu wengine. Sasa kwa sababu zile dokumenti zilisambaa dunia nzima ambako watu walikuwa na historia kubwa, watu walipokuwa wanasoma juu ya Indian Ocean, hii bahari yetu naita ni Indian Ocean, kitu cha muhimu sana kilikuwa kinaonekana kila mahali duniani ni hiyo nchi ya Azania na huo mji wa Rhapta. Kwa hiyo watu wengi wametokea kuufahamu kwa sababu ya maandishi ambayo yapo kwenye malibrary mengi duniani, watu wanasoma historia wanaisoma.
Na of course naweza kuongezea kwamba sasa umuhimu mwingine mkubwa sana ukiangalia hiyo historia ya zamani ambayo imeandikwa, umuhimu mwingine ni ile kwamba Warumi walikuwa ni himaya kubwa sana kile kipindi cha miaka 2000 iliyopita, na hasa kinapofika kile kipindi cha Kaisari Augustus ambaye ndiye alikuwa mfalme wa kwanza wa Warumi kuweza kuingia Indian Ocean na kucontrol Waarabu, akawanyang'anya the Red Sea, akaweza kuingia huku bahari yetu ya Indian Ocean. Sasa mji ambao waliukuta huku Indian Ocean, huku bahari ya India, ni huo mji wa Rhapta. Ndio mji ambao ulikuwa maarufu kuliko yote, na wakaanza wote kukimbilia kuja huko kufanya biashara. Na kwa sababu hiyo basi, huu mji ni mji wa maana sana katika historia ya binadamu. Ndio mji wa kusini kuliko yote Warumi waliwahi kuwa nayo ama kuitawala. Na kwa maana hiyo basi, kama mji huu tunaweza kuutunza na kufanyia marekebisho ambayo yanapaswa kufanyia, watu watatoka dunia nzima kuja kuangalia kwamba ulikuwaje. Kwa mfano kama sasa hivi tumeshagundua kwamba mji huu ulikuwa na ukuta mkubwa kuuzunguka mji wote, na mji huu ulikuwa kilomita 5 kwa urefu, ilikuwa kilomita 3 kwa upana. Wewe unaona Samora Avenue pa Dar es Salaam, urefu wa Samora Avenue ulikuwa ndio urefu wa mji wa Rhapta. Unaweza kuangalia ni miaka 2000 iliyopita. Ni kwa maana hiyo basi, vitu ambavyo sasa hivi tunaviona kule ndani ya maji kama nyumba za zamani, kuta zinaonekana zimekaa ndani ya maji kule, na mavyungu mengi tu ambayo yamesimama ndani ya maji yako kule. Watalii wangependa kudaivu kule chini ya maji, waone hivyo vitu, wapige na mapicha yao, waende waseme kwamba wameona mji wa kale kuliko wote kwenye himaya ya Warumi kusini mwa himaya yao.
Inasadikika kuwa mandhari ya mji wa Rhapta ilikuwa hivi. Ni eneo lililotokea nchi kavu na kuingia baharini kwa urefu ambao huitwa ras. Urefu wa mji wa Rhapta ulikuwa ni zaidi ya kilomita 5. Inaaminika kuwa mji huu ulizungushiwa ukuta mrefu mithili ya ngome.
Ugunduzi ambao tumeupata mpaka sasa hivi inaonyesha kwamba hiyo sehemu ya kaskazini magharibi mwa Mafia, kisiwa cha Mafia, ni sehemu ambayo inaitwa Jojo. Hiyo sehemu ya Jojo inaonekana ardhi ilikuwa na mwamba. Huu mwamba unasema tumbawe, mwamba mkubwa. Na huu mwamba ulikuwa umesambaa kuelekea baharini. Baharini katikati ya Rufiji na kisiwa chenyewe. Ulikuwa umesambaa kwa kilomita kadhaa hizo, nasema labda kilomita 5 kwa huo umbali na upana wa kilomita kama 3. Sasa inaonekana kwamba pia mchanga ulikuwa unajikusanya juu yake na udongo, ile clay ya Rufiji na ilikuwa inajikusanya juu yake. Na nafikiri watu wa Iron Age, watu wa hawa babu zetu wa zamani wakishirikiana labda na hawa Warumi na watu wengine, ndio waliamua kwamba pale lile eneo ambalo lilikuwa na mwamba mzuri na udongo umejikusanya pale mzuri, waanze wajenge nyumba ambazo ni za kuishi. Mji wahamie pale kutoka pale ulipokuwa Chole, wahamie pale Jojo. Sasa hayo ndio mazingira yalivyokuwa, na kwa sababu ilikuwa ni mwamba, nyumba zilikaa vizuri.
Na mimi kwa hisia yangu kama mtaalamu nafikiri pia kulikuwa na watu wengi kabla ya watu wa Rhapta walishaishi pale. Kwa hiyo walikuwa wanaenda tu kuongeza historia ya kuishi pale. Sasa ni ukweli kwamba kwenye miaka ya 500 baada ya Nabii Isa, 500 AD wanasema himaya ya Kirumi iliisha, ilikolapsi kama himaya ya Waingereza ilivyoisha. Sawa. Sasa baada ya ile himaya ya Waingereza kuisha, inaonekana na ule mji wa Rhapta uliingia kwenye matatizo. Watu walikuwa naishi pale, hatujui kama wengine walihama, hatujui kama wengine walikufa, hatuna uhakika. Lakini ni ukweli pia kwamba hali ya hewa ilibadilika. Inaonekana zile kuta ambazo kwa zimejengwa kulinda ule mji, labda nyingine zilivunjika, maji yakaanza kutafuna ile peninsula inaitwa, ile eneo ambayo ilikuwa imesambaa kwenda baharini, kwa Kiingereza ni peninsula ama ni promontory. Inaonekana maji yalianza kuitafuna ile, tafuna tafuna tafuna. Mji wa Kisimani Mafia unaliwa wote, karibu unaisha wote, wote unaliwa na bahari. Na ndivyo hivyo ilivyotokea pale mambo ya ukuta. Mji ulianza kuliwa liwa liwa liwa, baadaye nyumba zinaanza kuanguka ndani ya bahari, ndani ya maji zinazama, na baadaye mji mzima umekuja kufunikwa na maji, hasa wakati wa bahari kupwa, high tide, kuna lona high tide. Maji yanapokuja juu yanafunika kisiwa chote sasa hivi, na nyumba zote zimefunikwa ndani ya maji. Mpaka maji yanapozama ndio unaanza kuona tu sehemu ya kile kisiwa.